Fuse Masterclass. Yoteki DJ Smart 255, tunaendelea na masterclass yetu ya WhatsApp. Wengi sana tushai kukosea. Unachati na mtu fulani ukakosea ukamtumia message ya mtu fulani ikaenda kwa mtu fulani. Au unaweza ka umebonyeza, let's say sometimes kuna jina la mtu umebonyeza, ila ikaingia message kwa maana kwamba kabla hujaibonyeza ile message ikashuka chini, ukabonyeza ya juu yake, ukaenda sehemu ambayo ukatuma message ambayo sio. Sasa moja ya njia ambayo inaweza ikakusaidia kwenye hili au kutambua hili ni wallpaper. Wengi tunatumia wallpaper moja na tushaelekezana jinsi ya kubadilisha wallpaper kwenye WhatsApp. Ila unachoweza kufanya ni kwamba ukacustomize kila mtu akawa na wallpaper yake. So let's say mtu ambaye ni sensitive, for example, let's say kama ni bosi au whoever he is au baba au mnani, unaweza ukampa wallpaper yake ambayo ni unique, ni tofauti. So let's say naingia kwa mwanangu huyu hapa Edwin, alafu nakuja kwenye wallpaper, naweza nikabadilisha aina ya wallpaper, change, nikaja hapa bright. WhatsApp wenyewe wanakupa option, unataka bright wallpapers ambazo zina mwangaza, unataka dark wallpapers, unataka solid colors au unataka custom wallpaper. Kwa hiyo unaweza mfano kama ni mbaba au ni mpenzi, unaweza ukachukua picha yake ndio ikawa wallpaper ya hiyo conversation. So let's say mimi nataka bright. Kwa hiyo nitachagua, let's say nimechagua hii hapa, set as wallpaper. Sasa unaposet itakuuliza for this chat only or for this chat in dark themes. Unataka iwe ni kwa ajili ya chat hii peke yake au unataka for all chat, chat zote. Mimi nachagua ni huyu peke yake. Kwa hiyo nikiingia, nikiangalia yeye wallpaper yake ni tofauti, lakini nikitoka nikiingia let's say kwa huyu mshikaji unakuta wallpaper yake ni tofauti. So hii ni moja ya njia ambayo itaniwezesha mimi kuepuka kumtumia mtu ambaye makosa message ambayo sio. So kila mtu unaweza ukampa unique wallpaper yake. Watu ambao ni sensitive unaweza ukachagulia wallpaper ambayo ni unique au ina rangi, let's say for example red. So siku ukiingia kwenye red unajua kabisa mwenye wallpaper red ni mtu fulani, black ni mtu fulani, blue or pink or whatever color you'll pick ni ya mtu fulani. Kwa hiyo ni moja ya njia bora zaidi ya wewe kuweza kucustomize chat ili uweze kupunguza uwezekano wa wewe kutuma message ambayo ni makosa kwa mtu ambaye siye mlengwa. Fuse Masterclass, Fuse WhatsApp Masterclass. Naomba ujaribu alafu tukutane kwenye comment section. Yoteki DJ Smart 255 hapa hapa SNS.